Cha kwanza utamuuliza unaanza nini bebi, jamani, utaenda kuoga, utakula, utafanya nini? Afu usikilize jibu linakujaje. Lakini amerudi bibi, ndo umekodolea tamthilia, macho uko hivi hivi, kaeke jikoni uko hivi hivi. Kesho akienda nje utasema umerogwa, eh? Kweli jua limekuchwa, lakini ndo kazi yangu. Tunaelewana? Yaani wewe siku kibwita MC yepi, jipange, pika kabisa kwako. Tunaelewana? Mwali katulie na mumeo. Kuna watu wanalala mapolini, wanalala misikitini, wanalala makaburini, wanatafuta ndoa. Uongo uongo? Katunze ndoa yako, kajenge na mumeo. Ya kwako yabaki kuwa ndani kwako, usiyatoe nje. Mama amekupa hayo mapazia, kafunike mambo yako ya ndani. Usitoke tu kamwita MC Epi, shoga yangu, mume wangu hivi. Wewe mwenyewe limekushinda, unanipa mimi kunisimulia, mimi nifanyeje ikiwa wewe imekushinda? Siri baki nayo moyoni, usije ukasema ngoja nimwite Epi nimwambie. Mimi mwenyewe ndugu yangu kifua sina, wewe mwenyewe imekushinda, unaniambia mimi nifanyeje? Nitakosa kuitangaza? Nitaitangaza. Kaa na siri yako, punguza marafiki ambao hawana maana. Bora ukumbatie watu wachache kuliko kijiji kisichokuwa na faida yoyote. Sawa? Mengine nitakwambia baadaye. Niletee mama Mwichui. Mama Mwichui yupo? Lakini kuna utaratibu nimesahau hapa wanachuo. Wanachuo, mbona leo mmenibwaga? Si mna utaratibu wenu wa kutoa hela au leo hakuna? Mmesahau? Si ndio mnapokea ndio? Au kwa vile leo mmependeza? Leo mmependeza bwana, hakuna haja ya kuchukua buku. Niletewa kumwita Mama Mwichui. Mama Mwichui.